What up, what up, what's up, what's up, what's up again? Brother from another mother, Neto Talent, welcome to my YouTube channel. Welcome to my class. And today niko na somo zuri sana, niko na somo ambalo liko tofauti kidogo, na pia nipo katika mwendelezo ule ule wa kujibu maswali ya subscriber wangu. Pia nikukumbushia ambaye bado hujasubscribe, naomba subscribe, bonyeza kitufe cha kengele ili kusudi pale napokuwa naachia masomo haya kila siku, wewe itakuwa inakusaidia kabisa kupokea masomo haya mapema alike iwezekanavyo, au sio? Okay, leo niko na kitu cha kitofauti, niko na beats hapa, niko na aina ya beats wanaopiga Uganda na Kenya. Umeona bana, niko na aina ya beats ambao wanapiga Uganda na Kenya, kwa sababu baada ya kuwa na mfululizo wa beats ambazo ziko za Kitanzania zaidi, so nao nimeamua kuvuka mipaka. Nilionyesha namna ya kupiga reggaeton, nilionyesha namna ya kupiga beat nyingi nyingi tu, so bado nipo katika mwendelezo ule ule wa kuonyesha namna gani ya kupiga beats. Okay, na wewe ambaye uliuliza namna ya kupiga beat ya Kihindi, okay, somo liko tayari. Anytime litakuwa liko tayari YouTube. Kwa hiyo twende sambamba kabisa na mimi. Okay, so hii ni beat ambayo iko very very simple kama unavyoona, hakuna vitu vingi, lakini inaeleweka na ni ukisikiliza unajua kabisa huu ni mziki ambao unatoka Uganda au unatoka Kenya. Sijua things like kina Chameleone, kina nani kule. Yeah. So nitakwenda kuchambua kimoja kimoja namna ambavyo nilipiga ndani vitu ambavyo nilipiga, na pia nitakwenda kuweka na vocal ili kusudi unielewe kabisa kile kitu ambacho nimesema kwamba huu ni aina ya muziki gani. Kwa ile vocal ambavyo utakavyokuwa unaisikia inapita, basi utakuwa umenipata vizuri. So tuangalie vocal hizi hapa. Kwa hiyo tutaanza kuchambua kwanza beats, vitu gani ambavyo nilipiga na nilizingatia nini. Yeah, so tempo kabisa ukiangalia hapa tempo nimepiga 99.986. Hizi pointi za huku actually huwa zinasaidia. Kwa mfano unaweza kutumia 99 tempo, lakini bado ikawa 99 imefiti, lakini kuna namna ambavyo snare na vitu vikawa vinachelewa kidogo. So hii inasaidia ku put things in time katika tempo ile ile ambayo wewe unaitaka, kuliko ukaweka hapa 100 basi bado utumie 99 na ukaongeza visenti kidogo kwa ajili ya kupata ule mchanganyo mzuri. Ndo kazi hii. Kwa nilitumia tempo 99.986 kwa ajili ya kupata mchanganyo ambao umechanganyika vizuri. Okay, so hem tuende tuangalie vitu ambavyo nilitumia, ila kabla ya yote tusikilize kwanza beats jinsi ambavyo ina sound. Actually hii ni demo, sijafanya chochote, lakini hii pia tutaelekezana jinsi ambavyo nilifanya, jinsi ambavyo niliunda mpaka ikatokea hivi. So let's go. Okay, iko flat, iko flat. Hii ni vocal yangu mwenyewe niliimba, so tusikie kidogo.
Naonewa, eti mimi naonewa, mwenzenu naonewa, eti mimi naonewa, naonewa, eti mimi naonewa, mwenzenu naonewa, eti mimi naonewa.
Yeah, I was just trying to put something on this beat, okay? So beat haiko mixed na sio hapa, siko hapa kwa ajili ya kuelekeza wewe namna ya kumix beat, tuelewane. Niko hapa kwa ajili ya mwendelezo wa kuelekeza namna nzuri ya kupiga beats na aina ya muziki yote. Nilisema channel yangu mimi utapata aina zote za muziki. So baada ya hii nitakwenda kufundisha namna ya kupiga beat ya Kihindi, then baada ya Kihindi nitakwenda kuelekeza namna ya kupiga beat ya huzuni. Sawa, hii ni request kutoka kwa ndugu yangu yuko Ujerumani pale. So alikuwa ameomba pia tuelekeze namna gani ya kupiga beat ya huzuni. So after hii nitakwenda ku upload namna ya kupiga beat ya Kihindi Na nitakwenda kuupload tena namna ya kupiga beat ya huzuni. Lakini pia kama kuna aina yote ya mziki ambayo labda unataka kujua, pia unaweza ukaacha kwenye comment, ambaye labda upo nje ya nchi, upo nchi yoyote unataka kujua huo mziki, basi acha comment au nicheke kupitia namba 0719368745. Kama upo nje ya nchi unaweza kuanza na 25571936 8745 tukawasiliana, au sio? Kwa bila kupoteza muda tuangalie kwanza percussion zangu jinsi ambavyo zina sound, kwa sababu nimekuwa nikielekeza na nikisisitiza siku zote katika mchakato mzima wa kuzingatia percussion zako. So hakikisha percussion ndio kila kitu, lazima zisound vizuri, lazima ziwe zina mvuto, okay? Kwa hizi ndio percussion ambazo zilitembea mwanzo mpaka mwisho. Tusikie zenyewe then tutakwenda kuchambua. Unajua ngoja nikwambie, mimi huwa napenda sana kupiga yani percussion ambazo zinaimba mpaka chimpa mpaka chaka mpaka chimpa. Yani naweza nikaimba mama kede bande bene bene mimbe kede de bade bamba mama yo baba ona rosa nini mama kesi pinde unaotaka nini ona ukanifanya meme zako nikadata mapenzi kishida mpaka kila nakufuata. Yani unaweza ukapiga beat na ukaimba bila kuwepo na instrument zozote, bila kupiga kinanda, bila kupiga chochote. Hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa uzingatie kama producer kwenye kupanga percussion zako. Percussion zako lazima ziwe zinaimba. Na zitaimba vipi? Lazima uwe umezipanga vizuri sana, kwa sababu bila kufanya hivyo percussion zikiwa vibaya, basi hata uje kupiga vinanda ambavyo vimetoka wapi, always havitaweza kusiti vizuri katika beat yako, katika vifaa vyako. Kwa hakikisha the foundation, kwa sababu percussion means drums ndio foundation ya beat. Foundation ya beat yatoke kwenye bass, kwenye filimbi, kwenye guitar. Foundation ya beat is all about the drums. Kwa hakikisha drums zako zinakuwa zina bounce vizuri, kwa sababu zikibounce vizuri zinakuja kusaidia hata kwenye instrument, hata kama usipopiga vitu vingi sana, inasaidia kusikika mziki wako umejaa, mziki wako uko strong enough kabisa. Kwa hakikisha drums they sounding well. Okay? So drums nalia hivi, tuangalie kitu kimoja kimoja, nini nilianza kupiga. Okay. Hapa nimepiga kiki mbili. Sawa, simaanishi kwamba katika biti zako zote huwa unapiga kiki mbili. Hapana, ila kiki mbili means inakuwa ina sababu za msingi. Sawa? Kwa nini tunatumia kiki mbili? Kwa sababu unaweza ukaweka kiki moja then ikawa kuna mahali inapelea, sawa? Alafu hiyo kiki ambayo inapelea maybe ndio nataka iwe main katika biti yako. So tunatafuta nyingine nzito alafu inapunguzwa kwa ajili ya kusapoti hiyo nyingine ambayo unataka iwe main, sawa? Ndio maana ya kutumia kiki mbili. Lakini sometimes unaweza kutumia kiki moja na ikawa imejaa vizuri katika biti yako bila ya kuwa na matatizo yoyote. So mimi nilitumia hii kwa sababu hii ya kwanza sikuwa nimeridhika nayo kwa kiwango chake cha ujazo. Tuisikie. So nikaona nitumie hii ya pili kwa ajili ya kusupport. Tusikie ya pili. Nadhani unaisikia ya pili ni ya kibabe. So kwa hiyo nikichanganya hizi mbili tunapata hichi. Ya, unasikia kuna uzito. Kwa hiyo kwa sababu hii hapa ni main, nikichanganya na ile hii kwa sababu ni nzito, unasikia kuna ujazo, kuna kitu unaona yes, yani kuna mkito unakuwa unasikika. So ndio inasaidia hivyo. Kwa hiyo usikariri, pia lazima uelewe, uwe na sababu za msingi za kutumia kiki mbili. Usitumie kiki mbili kama kiki yako moja maybe imejaa iko strong enough, kwa haina haja ya kutumia kiki mbili. Hii ya kwangu sikuwa nimeipenda ujazo wake, ndio maana nikatumia hii kujazia hapo kati, okay? Kwa hiyo kiki zangu ndio nilipanga kama hivi. Yes. Kitu kingine ndio nilikuja nikapiga snare. Yes. Snare. Where is the snare? Yeah. Ukiangalia ni kama snare ya reggaeton. Yeah, lakini actual Sio reggaeton. Ukiangalia kama snare ya reggaeton, nikaongeza sauti kidogo hapa. Ukiangalia ni kama snare ya reggaeton lakini sio reggaeton. Ya, hizi ndio snare ambazo tunazitumia kwenye aina ya muziki kama huu, kama aina ya muziki kama wa Uganda huko na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo nimejaribu kidogo kupiga huko nyumbani kwao hao ndugu zetu ili kusudi nao pia walio subscribe waweze kupata faida, kwa sababu niko na subscriber wa Kenya. Ndio maana nimeamua kuandaa kitu kama hichi hapa ili kiweze kutusaidia sisi wote, na naamini na nina imani ndugu zangu wa Kenya mtakwenda kufaidika kupitia hii tutorial, okay. Kwa nilitumia snare hii hapa ya good, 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 sasa kwenye drums hauwezi kuishia hapo. Hauwezi kuishia hapo, itakuwa ni uongo. Kwa lazima kidogo nilitaka drums zangu zishibe vizuri, kwa hiyo nikaamua kuongeza ongeza baadhi ya vitu humu ndani ili kusudi kuhakikisha drums zangu zinakuwa ziko na punched. Yep. Kwa hiyo kingine nikaja nikaongeza snare nyingine. Yeah. So hii snare ya juu ilikuwa kama swali na snare ya chini ilikuwa ndo majibu. Na nilisema siku zote palipo na swali kuna jibu, palipo na jibu kuna swali. Kwa hiyo mziki ni maswali na majibu, ni kitu ambacho unapaswa kuzingatia kama producer. Sio unakuwa unaendaenda tu. Unavokuwa unapiga vitu, unazingatia vitu vinakuwa vinapigwa kwa sababu, na kinachokuwa kinauliza lazima kipate majibu. Ndio unapata beat iliyokuwa iko standard na yenye kuvutia. Okay? So hii ya pili ni snare kama ya sebene. Lakini nilifanya kama ni jibu ya hiyo snare yangu ya kwanza. Kwa hiyo tusikie jinsi ambavyo ina bounce. Kwa. Kitu kingine nikaja nikatia hii effect. Yeah, just I like it kwa sababu kama inachangamsha na ukiangalia haina makuu. Yeah, so labda naweza nikaiweka reverb kama nikitaka, kwa sababu naona ni kavu. Naweza nikaitia reverb kidogo. Okay. Kitu kingine ambacho nilikuja nikapiga hapa ni hizi ni nini? Yeah, hizi ni hats. Okay. Hizi ni hats. Ukisikia ina kamvumo hivi. Sasa hiyo hiyo mimi sitaki. Ni tukakati kidogo. Hapo. Check. Yeah, nimetumia hiyo kama kuleta stereo katika beat ya kuleta kushine kwa beat. That's why nikatumia hii hapa hats. Chick, chick, chick. Yani kufanya ile groove sasa, ile bouncing ya beat. Chick, chick. Yani inaleta sasa ile swags. Chick, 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 chick. Yeah, okay. Yani lazima uwe unajua unataka kitu gani, sio unakuwa unapiga piga tu. Yani mchagua hicho umeweka kila kitu comes on purpose. Usio unapenda kuweka vitu tu afu hujui unaweka vitu kwa ajili ya kitu gani. Yeah, so kitu kingine niliweka tumba, lakini ilikuwa nzito kidogo kwa ajili ya yani I just wanna, nitaka hii tumba isitokee nje zaidi, nitaka ile tumba tum, yeah, kupata kile kitu nilichokuwa nakitaka mimi, kwa sababu kila unapokuwa unatengeneza beat mimi unataka kitu unachokitaka wewe. Sasa mimi nilitumia hii kwa sababu I just want it, okay? Nitaka kupata konga ambazo ni nzito, lakini pia isiwe na frequency nyingi sana za high huko huko. Nitaka kidogo iwe nzito pia inalilia, yes, kwa ndani ting, tik, yani iwe na ubabe fulani. Yeah. Kitu kingine nilipiga konga nyingine. Yeah, so nilipigaje kwa tusikie.
Ya, nilisema kila kitu kina maswali na majibu. Hii ya juu ni swali na hii ya chini ni jibu. Tusikie zenyewe zinavyo sound. Pam. Ba. Okay, so kwenye upande wa drums nikawa nimemaliza kama ifuatavyo. So yani I think umeanza kunielewa ni kitu gani ambacho nimekuwa nikimaanisha hapa, ni kitu gani ambacho nimekuwa nikilenga sasa, ndugu yangu subscriber wangu, kwamba vitu gani tunakuwa tunazingatia na vitu gani ambavyo tunapaswa kuachana navyo, okay? So hakikisha kabisa unakuwa unazingatia sana percussion zako na drums vile ambavyo unapiga. Hivyo ndio vitu vya msingi sana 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 sana. Ya, usije ukapoteza kwenye hilo hapo, ni vitu ambavyo unatakiwa usipoteze kabisa. So kitu cha kwanza katika instrument ambacho nilipiga ni hii hapa. We. Asa hapo ndo umeanza kupata picha kwamba good drums making the instrumental go easy. Yani inakwenda simple katika beat yako na inakwenda inanata kwa sababu tayari drums zimenata. Labda nitumie Kiswahili hicho hapo kwamba drums zako zisiponata hakuna instrument ambayo utapiga itanata. Labda niseme hivyo. Lakini ukijitahidi drums zako zikanata zikawa kali ziko vizuri, basi chochote utakachokipiga hata kama ni kidogo kitakuwa ni kikali, kitasikika oh my god, wonderful. Ndio maana hapa nimepiga instrument moja tu, lakini huko uliko naamini umeanza kutikisa kichwa. Tusikie. Nice, that's nice. That's nice. Ni simple eh? Yeah. So kitu kingine ambacho baada ya kupiga hicho kilikuwa cha kwanza, okay, sijakielezea, nitakusahau. Nimetumia Purity na nimetumia kinanda cha hichi. Sasa hichi hapa nimekipigia juu. Ukikipigia chini kinalia hivi. Okay, so the reason is kwa sababu tunapiga mziki huu, basi viko vinanda pia vya kuchagua katika upigaji. So lazima uzingatie vinanda ambavyo, kwa sababu huwezi kuchagua baichi. Aba. Ya, pia uchaguzi wa sample inakuwa ni kitu cha kuzingatia sana kulingana na beat ambayo unaokuwa unapiga. Kwa uchaguzi wa sample ni kitu ambacho wewe kama producer ni muhimu kuzingatia. Yeah, so unaweza ukatumia hizi kati ya hizi tatu, they sound good. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya beat kama hii, maybe msanii amekuja, yeah, unaweza ukaona angalau sample kama hizi au zozote ambazo zinafanania na hizi. Yeah, okay. So kitu cha pili nilikuja nikapiga gitaa. Oh, my sound is getting out right now, okay? Hapa nilitumia Dark Star Hybrid. Gitaa za kawaida. Hii ni plugin ya kwenye FL Studio. Okay? Hii hapa Flex. Ukiinstall FL Studio unakutana nayo. Hii ndio ambayo nilitumia katika kupiga gitaa. Hii ndio ambayo nilitumia. Ya, na ikanipa sound nzuri. Nilitumia Dark Star Hybrid. Hii ndio gitaa ambayo nilitumia hapa katika preset za gitaa. So tusikie jinsi ambavyo ina sound. Lo, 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 lo. Mama, Eti mimi naumia, mwenzenu naumia, eti mimi naumia. Salima bombe kibiki tata panta, oh mimbi tiki tata panta, tabisa bimbi tebeti tata panta, kata papi sebeti tata tata ye. Salima oya na mana nini? Salima mbona umeweza mini? Salima mbona umanana nini ye? Yeah, so hiyo ndo gitaa ambayo nilipiga. Na nimepiga very very simple kabisa. Yaani very simple, hakuna makodi mengi, ni kitu ambacho unaweza ukachora kabisa. Yeah. Yeah, nimeshusha hizi kwa sababu nilikuwa nataka smooth. Hizi kadiri zinavyokuwa juu ndio kadiri notes na inavyokuwa inatoa kelele. Sikutaka hii, kwa nitaka hizi zisikike tu chini chini, sitaki sana ile makelele sana. Yeah. Okay, so baada ya hiyo tusikie kwanza katika beat jinsi ambavyo ina sound. Yeah, nikisikia ina frequency za low kidogo. Yeah. Inavuma. Low ikiwa nyingi timisi gitaa inakuwa inavuma. Yeah, I like that one. Yeah. Good man. Yaani hapa tayari tu msanii ashapata chorus, verse, kila kitu. Okay, so kitu kingine ambacho nipige nini? Where's bass? Yeah, nikuja nikapiga hii. Nilifanyaje hapa? Yeah, nilikata tu low. Hapa sasa nikapunguza delay. Yeah. Ina effect hapa. So tukisikia hii na beat. Yeah, so lazima kile unachokipiga kisikike sana. Ngoja nikiongeze sauti utakisikia vizuri. Sambamba na mimi, mpenzi mbona uniamini? Unakwenda wapi mwenzeni? Moyo wewe. Okay. Yeah, umeona sasa hapo? Bom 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 bom. So hii imesaidia kitu gani? Imesaidia kunipa mshikano kati ya easy. Yeah, I just wanted nilikuwa nataka beat yangu iswing kidogo. Kwa hiyo yani nilikuwa jitahidi kupata nyimbo ambayo sio ya vibe sana, lakini iwe ya vibe. Umeelewa? Sikutaka yani wazo langu liwe ya vibe sana, lakini iwe ni nyimbo ambayo yes, you can feel it. Yes. Yeah, unaweza ukakaa na ukatikisa kichwa chako vizuri, ukaenjoy. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimekilenga. Okay. Okay, tukisikia na drums. Okay. Umeona? Tunapata kitu sasa, tunapata kitu. Mpaka hapa tunapata kitu ambacho kinaeleweka. Na tumepata hivi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya drums. Kama drums zetu zingekuwa hovyo, hivi nilivyopiga hivyo vinanda, usingevienjoy. Ndio maproducer wengi mnafeli. Mnapiga drums mbovu, mtegemea vinanda vije vilie vizuri. Unakuta kila unachokifanya akikai. Kumbe ni drums mbovu. Kwa jitahidi kupiga drums ambazo ziko vizuri, ziko good, ziko na quality, hazina makelele, itakusaidia wewe kupata quality katika beat yako. Sawa, tuangalie kitu kingine ambacho nilipiga. Nimependa sana bass jinsi ambavyo nilipiga. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Yeah, yani kwa sababu nilitaka ni, yani unajua beat ni wazo eh? Beat ni wazo. Kwa hiyo nilikuwa nimetaka kupata bass ambayo maybe haitamfanya mtu atulie katika kiti, kwa sababu ni katika video iliyopita nilisema unapokuwa unatengeneza beats jitahidi kuelewa, kuvaa husika wa hadhira, kuvaa husika wa yule ambaye atakwenda kusikiliza kazi yako. Je, wakati anasikiliza kitu gani kinaweza kikamfurahisha, kitu gani kinaweza kikamfanya yes akashake, akatikisa kichwa chake, kitu gani kinaweza kumfanya akaswing. So kwa sababu drums nilikuwa nimefollow vizuri, nikahitaji bass pia. Yeah, asikutaka iwe inaimbia bum, bum, bum. Nitaka isikae tum, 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 tum. Yani yeah, something, yani unazima uingie katika kichwa cha mtu ambaye humjui, uelewe ata feel vipi kazi yako. Ndio kitu ambacho unapaswa producer kuzingatia. So bass yangu nilipiga kama hivi. Okay, nilifanya nini bass? Bass ya nini? Yani ya Nexus, alafu ni bass ya guitar. Wow. Yeah, okay. Nilikata high. So hiyo bass haitakiwi na iimbe. Nilikata high. Nikaiboost kidogo hapa. Yeah. Pia nikaipunguza kidogo. Yeah. So ni kitu ambacho nilifanya. Lakini pia ninaweza nikaisaidi chain hii bass yangu iko namba 3. Nikasaidi chain, maana kusaidi chain nilishaelekeza. Nikasaidi chain kusudi zisipambane na kiki, bass isipambane na kiki, ili kila kitu kipate nafasi. Okay, tusikie labda na kiki. Okay, hapo sawa. So Kwa hiyo ndo bass yangu nilipiga hivyo, tukiachia vyote hivi. So hichi. Yep. You feel it. Yeah. Tena tukapunguza delay hapa kwenye guitar. Yep. Kitu kingine ambacho nilikuja nipige hapa ni hasa hii sikuitaka kuiweka kwa sababu hii inaingia na kutoka. Nitumia mute guitar, lakini hichi ni kitu ambacho kinatakiwa kiingie na kutoka. Tukisikia kwenye beat. Alafu nilikipani, kwani kirudishe center kisikike vizuri.
Kitu kingine nilipiga pam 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 pam. Yeah, hizi nilipiga kwa ajili ya kupata vibe. So labda maybe inaweza zikatumika kwenye kuanza beat. Yeah, unajua vitu vingine unapiga lakini unavihifadhi kwa sababu unajua labda maybe kuna sehemu utakuja kuvitumia. Hichi akili. Niliweka vitu viwili hapa ili kupata ile ladha. Yeah. Hapa labda hapa unaweza ukatoa hapa bass. Alafu nyimbo ikaanza hapa.
Naonewa, naonewa, eti mimi naonewa.
Ndio hivyo inakuwa rahisi kupanga panga na vitu kama hivyo hapo. Hii hapa so hivi vingine nilipiga lakini nilikuwa na mipango ya kuja kuviweka same same. Na hichi hapa. Hichi ni nini hichi? Yeah, nitumia ni firimbi frusi staccato. Yeah. Kwa tukisikia yenyewe. Tukisikia kwenye beat.
Naonewa, eti mimi naonewa, naonewa, eti mimi naonewa.
So tayari asikilize sasa huku ambako kidogo unaweza ukanielewa kitu gani ambacho nilikuwa nimemaanisha.
Yeah. Salima, yeah. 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 Salima, yeah. Oh, yeah. Yeah. Give me love, so my can spend about danda. See me now, when I place, no me in Uganda. See me this, me na Swiss, spend in Uganda. Dar es Salaam, Kampala, mpaka Uganda. Salima games, man, I face sonona. Chini vile sama face sonona. Ukiniacha mimi mwenzako nitasonona. Yeah, Salima, yeah. So me na me do na nishike Madonna. Nikikuuzi usipende kununa.
Nadhani hapo sasa utakuwa umenielewa. So mimi nisemeje, sina ziada. Hapo utakuwa umenielewa namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza types beat of Kenya, Uganda, sometimes actual. Utakuwa umenipata ndugu yangu, umenielewa. Asante sana subscriber wangu ambao wametoka Kenya kwa kuzidi kunifuatilia mimi Mtanzania. Naomba mlike sana, mwache comment kama nimewasaidia kwa namna moja au nyingine. Pia kama wewe Mtanzania na nimekusaidia, acha comment, like sana kadiri ya unavyoweza. Tuwasiliane kupitia namba ambazo nimezitaja hapo. Pia liko jibu ambalo linakuja lingine ni namna gani tutapiga biti za Kihindi. After that ni namna gani ambavyo tunaweza tukapiga biti ya huzuni. After hapo kama mtapenda nielekeze namna ya kufanya installation ya plugin, vifuelo, makorokoro gani yote yote. Pia kama mtahitaji hilo, acheni katika comment, au sio? Nikutakie Ramadhani njema, nikutakie mafanikio mema katika kazi yako. Mimi sina ziada, nikwage wewe mtazamaji wangu, ewe subscriber wangu, ewe mgeni pia usiache kusubscribe, kulike na kushare. Tukutane tena katika video inayofuata. Ciao.